Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Karibu tena kwenye Kali na mshikaji wako wa dhahabu, mwana wa dhahabu Beka, mshikaji ambaye ni daktari mchoma sindano wa zile kali za entertainment, ambao kila siku nakuahidi kwamba lazima tukutane kwenye YouTube channel Global TV Online kwa zile kali za entertainment. Kwa sababu ni mshikaji wangu na tumekula kiapo, lazima nikuwekee kali. Leo naye Jay Moe. Kuna kipindi leo kusikia Jay Moe leo kulalamika. Sio kulalamika, actually alisema kwamba Jay Moe anastahili tuzo nyingi lakini hakuwahi kupata tuzo ambayo anastahili. So mimi nilipokutana na Jay Moe nikawa nimeamua kumuuliza Jay Moe, tuzo ipi ambayo unastahili kupewa?
Sometime naangalia hata wanaopewa hizo tuzo za waandishi bora, nikianza kujichallenge mimi na mazingira ambao wamezipata wao, nabaki kuwa kimya tu, nasema tu sijui labda kitu gani ambacho kinazingatiwa zaidi, umeelewa? Na kama tuzo nyingine ambayo nilistahili kupewa ni tuzo ya msanii wa muda mrefu pia kwenye game, kwa sababu sisi tulianza huu mchezo miaka 17 iliyopita, 16 iliyopita. Kwa hiyo sio kila siku tuone long time achievement anachukua msanii ambaye ametuzidi sisi generation yetu. Ningependa kuona hii long time achievement anapata Professor Jay, anapata Jay Moe, anapata Juma Nature, kwa sababu anapata Afande Sele au watu wameinfluence vitu. Mambo ya Afande Sele na mkali wa rhyme yaliweza kusababisha vijana wengi mikoani kuamini na wao ndoto zao zinaweza zikafikia, kwa sababu tu wanaona Afande Sele anavyoenda mkoani, mapokezi yake utafikiria mapokezi ya hayati Mandela alivyokuja Tanzania baada ya kutoka jela. Kwa hiyo hicho kitu unaona kabisa kwa nini yule watu hawataki kumpa heshima yake kwa vitendo. Kwa hiyo ningependa kuona kama Jay Moe anapata tuzo, basi mojawapo ni hiyo ya msanii aliyekuwepo kwenye game kwa muda mrefu au tuzo ya mwandishi bora. Hizo ni nadhani zitakuwa ni tuzo ambazo nastahili zaidi. Na huko tuelekee hapo, nadhani hizi tuzo za video bora ya hip hop au video bora ya msanii kutoka zamani ambaye bado anafanya vizuri, zote hizo ni tuzo zangu mzee.
Hata kama ukiwa msanii mkubwa vipi, lazima uwe mshabiki wa mziki fulani ama shabiki wa msanii fulani. Jay Moe ni shabiki wa nani? Nani ambaye anamwangalia kwa jicho la tatu?
Bado kwenye Bongo Flava nawaangalia watu wengi sana. Naangalia anachofanya Diamond Platnumz na Wasafi yake, kwa sababu hiyo ina influence zaidi. Mimi mwenyewe nina so famous yangu, kwa hiyo nafikiria kuona kwamba yes, ile kitu poa inanipa changamoto na kunihamasisha na mimi kuona kwamba hawa watu pia naweza nikawapa hiyo dream, kwa sababu hata hawa watu waliokuwa nyuma yangu wakiona ile na nikiwapa mifano ile kwamba mnaona kama fulani yeye walivumilia ikawa hivyo, na wao pia wanapata moyo wa kuendelea kustick na mimi. Napenda namwangalia Alikiba anachofanya, kwa sababu naye pia anatupeperusha kimataifa, na hiyo uhasama wao pia naona pia unasaidia hiyo game kuweza kuleta ushindani wa huku na huku. Naangalia pia upande wa hip hop, namwangalia pia Ommy Dimpoz kwa sababu ni mshikaji wangu wa huku huku mtaani Sinza, tumetoka zamani kwenye hii hustle, namuona akiwa yuko kwenye come up mpaka leo mimi niko Tanzania, namuona Ommy Dimpoz anafanya show Las Vegas na nini. Kwa hiyo I have to look up to vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ndo vinavyokuhamasisha na wewe kuona wow, kama Ommy Dimpoz ameweza kufanya hivi, why not me? Namwangalia Fid Q bado, kwa sababu hata ule muda ambao nilikuwa niko nje ya game, Fid Q ni katika watu ambao walikuwa wanatufurahisha. Fid Q ni katika watu ambao wame maintain hiyo lyricism, huo uandishi na kuwepo kwenye game, kutokaa kimya, mwaka uishi bila kuwa na Fid Q. Event kubwa zikitokea, ukiangalia watu ambao wataenda pale kufanya presentation ya hip hop, Fid Q yupo. Kwa hiyo siku zote naona yes, Fid Q anachofanya kinahitajika kwenye game sana sana sana. Na waangalia pia Joh Makini na Weusi pia, kama nilivyoelezea kuhusu Diamond na Wasafi, ndo pia nitakavyoelezea kuhusu Joh Makini na Weusi. Kuanzia Joh Makini ninayemjua mimi nakaa naye ananiambia bwana, na mdogo wangu pia anachana, naambia wao hiyo poa kichizi ukiwa na kundi nini. Joh Makini naona wako na Jinako wanaanzisha WEUSI, mpaka WEUSI nafikia level ya kuona Joh Makini anarekodi na kina Chidinma, anarekodi na kina AKA. For real man, ukisema uko tayari kuangalia mtu kama huyo na mafanikio yake itakuwa ni chuki. Kwa hiyo naangalia WEUSI na Mwamba pia kichizi. Na ukiacha hapo, naendelea kuangalia hawa vijana wa sasa hivi wanachokifanya, kwa sababu nao wananichangamsha na naweza pia kupata mawili matatu kutoka wao. Wako wengi, bado niko fan wa Nikki Mbishi, Bado mi ni fan wa One The Incredible so much, bado niko fan wa Songa. Umeona nimetoa support yangu kwenye Mwendo tu, na nyimbo kweli imeweza kusogea sehemu nzuri sana na kumtambulisha Songa vizuri sana Tanzania na nje ya Tanzania pia, bonge la chupa. Kwa hiyo bado naangalia hiyo generation wanachofanya hawa kina Billnass wanachofanya, anachofanya Darasa, umenelewa, kama nimeelezea hata hapo nyuma kwamba nilihamasika sana na video yake ya muziki. Yeah, naangalia hivyo. Nimekuelezea kwamba mimi mwenyewe ni mshabiki wa wasanii wengine, mimi ni mshabiki wa mziki kwa ujumla, na hiyo kutokuwa na chuki na anachofanya huyu, anachofanya huyu, anachofanya huyu imenisababisha hata mimi pia wao wananisupport kwa sababu wanaona mchizi yule ana noma, yule ana support.
Kesho pia ni siku na exclusive nyingi kwa sababu yako mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu ambaye nimekula kiapo nayo kukupa zile kali zote, au sio? Point ya msingi ni moja tu, hakikisha kila saa, kila dakika, kila sekunde unapita kwenye YouTube channel Global TV Online, una subscribe, una like, pia una comment, au sio? Thanks.